Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Chuo cha Maji ni nyumbani. Tunatambua na tunafahamu mapenzi yako makubwa sana na taasisi hii. Umeongea mengi mengi sana leo. Umetujenga, umetuelekeza, lakini umetufundisha. Niseme tu kwamba hatuna neno kubwa la kukuambia zaidi ya kusema asante. Maelezo yote ambayo umeyatoa kwetu tumeyapokea, na nilikuwa pembeni kwa kaimu katibu mkuu Engineer Cyprian, tulikuwa tuna document vizuri kabisa, na tutafanyia kazi, tutakuona pale ofisini na wale wote ambao ulitaka waone na platform yote ambayo ulitaka yapie mbele yako, kwa maana ya kuonyesha mwendo tunaokwenda, tutatimiza wajibu wetu. Mheshimiwa Jumaa Aweso, ni ukweli usiopingika kwamba ulipopata nafasi ya kuteuliwa kuwa waziri wa maji, breki ya kwanza, ziara yako ya kwanza ulikuja Chuo cha Maji. Lakini nakumbuka kabla hujateuliwa, mara nyingi tumekuwa tukikualika kwenye mahafali tuliokuwa tunafanyia hapa. Hapa ndio ilikuwa sehemu ya mahafali. Ukawa mara nyingi ukiwa naibu waziri unaniuliza tufanye nini, tufanye nini, naona mazingira hali ni ngumu, tufanye nini? Kwa pamoja na mimi nikiwa pia naibu mkuu wa chuo, lakini hatukuwa na majibu vizuri. Lakini tambua nia yako kwamba unataka mapinduzi ya dhati kwenye taasisi hii, na ndio maana ilipofikia siku umekuwa waziri wa maji na ikatokea coincidence na mimi nikawa mkuu wa chuo, ukaja ukaniambia naomba tutumie nusu saa ofisini kwako tunong'one, na nikitoka hapa nikawaambie wafanyakazi matamanio yangu. Na baada ya pale moto wa kuzimika. Asante sana, Mungu akubariki. Umetupa dhamana kubwa sana ya kuibeba sekta. Tumeipokea kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Nakumbuka katika kuhangaika kwako ulipiga hodi kumwomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwomba support, na akakubali kutoa fedha kiwango cha 1.5 billion, ambayo ukiangalia yale ndiyo matokeo. Tunakushukuru sana na utufikishie salamu kwamba tunashukuru sana kwa kazi nzuri iliyofanyika, na sasa hali ndio kama unavyoiona, ule unyonge umetutoka sasa, tunaendelea kukua vizuri tukiwa na afya nzuri. Tunaomba sana salamu zetu utufikishie. Lakini mheshimiwa, ni kweli bado changamoto zipo. Zingine tumeongea ofisini kwangu, zingine tumeongea Dodoma, na niseme tu kwamba kazi hii unaoifanya hata kamati yetu ya kudumu inafahamu. Ulinipa dhamana ya kufanya wasilisho kwenye kamati ya Bunge. Niseme tu kwamba walitoa pongezi nyingi sana, maanake hatujawahi kukutana baada ya pale, walitoa pongezi nyingi sana. Na mimi nimeona nizungumze tu hapa hadharani kwamba wamekubali kwamba siti hii inatosha, ina mwenyewe, na wamekubali jinsi ambavyo una support taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maji ikiwemo Chuo cha Maji. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu alikuwepo. Hali iliyokuwepo kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ni ya juu sana, haijapata kutokea. Lakini hii kwa sababu ya uongozi wako imara. Wamesema tukuambie wako na wewe, nenda mbele, tembea na safari hiyo hiyo, kwa sababu Tanzania ya kesho inategemea sana skilled human capital, nao watatoka Chuo cha Maji. Kwa nakushukuru sana kwa hilo. Nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu sana. Shukuru wenzetu majirani wa upande wa uchimbaji, tumekuwa tukishirikiana vizuri, kuna amani kabisa. Sisi hatuna ugomvi wowote, ni majirani wazuri, tunasaidiana, tunaazimana kama kuna cha kuazimana, lakini pia uvumilivu mkubwa ambao umeonyesha wafanyakazi wa Chuo cha Maji hata katika wakati ambao ulikuwa mgumu sana, tumekuwa nao.
Lakini pia support ya management imenipa support ya karibu sana. Wasaidizi wangu pia wamenipa support, lakini kipekee kabisa bodi ninaishukuru sana, na mgeni rasmi nikuhakikishie kwamba Engineer Cyprian, kama ambavyo una mapenzi na chuo cha maji, amekuwa ni mdau na mwenye mapenzi na chuo cha maji kimya kimya. Ni kweli kwamba amekuwa akiajiri sana vijana wana graduate hapa, na nafikiri ni taasisi inaongoza kwenye kuajiri, taasisi inaongoza. Basi ni hayo tu niseme, tunakushukuru sana, tukutakie kila la heri. Jumuiya ya Chuo cha Maji nakupenda. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Maji. Mungu akubariki sana.
Chuo cha Maji tulipotoka na sasa ambapo tupo, tumepiga hatua kubwa sana. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa dhati kabisa na nishukuru management ya Chuo cha Maji. Jipigieni makofi mengi sana. Nilivyoteuliwa kuwa waziri wa maji, ziara yangu ya kwanza kabisa katika taasisi zote na wizara yote ya maji, lakini mimi nilikuja kwenye Chuo cha Maji. Nakumbuka tulikaa katika chumba hiki hapa, nikiwa kama kiongozi niliwapa hamu yangu, nikiwa kama kiongozi wa wizara niliwaeleza nini natamani nione kwenye Chuo cha Maji. Yapo ambayo amefanikiwa, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji msukumo. Jana nilikuwa Zanzibar. Sasa nikifikiria jambo mimi nataka, maanake ukilala tu kwenye hii wizara unashangaa umebadilisha mawazo. Sasa nikasema acha tu nije moja kwa moja kwenye Chuo cha Maji. Kwa hiyo leo nakumbuka siku ambayo niliteuliwa, na leo nikasema lazima nije nizungumze na wana maji, lakini nitazungumza baadaye pia na DDCA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme wazi, katika taasisi pendwa kabisa ninazozipenda, Chuo cha Maji mimi nakipenda sana. Kwa nini nakipenda? Chuo cha Maji kwa mtazamo wangu mimi ndio think tank ya Wizara ya Maji. Sijui mnajua au labda hamjui. Chuo cha Maji ndio think tank ya Wizara ya Maji. Kwamba Wizara ya Maji imepata changamoto yoyote ya jambo lolote, basi Chuo cha Maji ndio inakuja na majawabu. Haiji na majibu, inakuja na majawabu ya changamoto ya Wizara ya Maji. Kipindi kile ninapokuja niliusema neno fulani hivi, mnaweza mkawa wakubwa msijijue kama wakubwa. Unaweza ukawa na nguvu, yawezekana usijijue kama una nguvu. Tulizungumza mengi sana, na mimi hamu yangu kuonyesha kwamba lazima hiki chuo kitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi katika sekta ya maji. Tumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huyu pamoja na mwenyekiti wake, lakini mimi huyu ni mama yangu. Nyinyi mnanifahamu tu waziri wa maji, lakini kwa level yangu na umri wangu na changamoto wakati mwingine ninazopitia kama sio busara za wazee wetu. Mama, asante sana. Nashukuru sana. Na imani uwepo wako utaweza kusaidia chuo chetu cha maji. Ana experience kubwa sana katika serikali. Wakati mwingine tunasema wazee wamepitwa na wakati, lakini huyu mwaka 1961 yupo, ukizungumzia 70 yupo, ukizungumzia 80 yupo, 90 yupo, 2000 yupo, 20 20 na ngapi yupo.
Manake nini? Ana past, ana present, ana future. Piga makofi mengi sana kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti anatosha mpaka change inabaki.
Makofi hayatoshi hayo jamani.
Kiti ametulia kabisa. Naomba mumtumie na Mungu atawasaidia sana.
Amina.
Mwenyekiti, leo lilonileta nataka nionyeshe matamanio yangu. Nafikiria yani chuo chetu kiende sehemu fulani kinakuja, lakini bado nataka twende sasa. Wakati mwingine sasa inabidi utumie ubabe. Leo nitatumia ubabe kidogo ili mwende. Tafanyaje sasa? Ukiwepo pale Wizara ya Maji zinatokeaga fursa aidha za capacity building, watu wanatakiwa wafundishe watu wa chuo pale wizarani, aidha wahandisi au wakurugenzi. Wanakuja watu wanachukua fursa senior kabisa, yani junior experience hamna, lakini wanafanya semina zinaisha, watu wanachukua hela wanaondoka. Na kuja kuwauliza hivi, ina maana chuo cha maji hiki hakiwezi kufanya? Sasa leo nimeamua nije na huyu bwana ili mniambie hatuwezi, alafu mimi nijue namna gani ya kukisaidia hichi chuo. Kazi hii mnaiweza, hamuiwezi?
Tunaiweza.
Tafiti au kuna jambo ambalo linataka kufanywa, sawa, chuo chetu hakiwezi labda kusema hilo alikufanya. Mheshimiwa Karia, unashindwa kuingia JV. Sasa maelekezo ya kwanza, capacity building zote ambazo zinazotakiwa kufanya katika Wizara ya Maji zitafanywa na chuo cha maji. Uandike kabisa.
Wawa.
Tunaweza tukawaleta ma-MD hapa au tukaweka utaratibu, waziri anapomteua MD kabla hajaenda kufanya kazi, lazima kwanza hapa aje kufundwa.
Wawa.
Afundwe. Sisi lazima tuwe na KPI zetu, tunamtaka mkurugenzi wa namna gani? Manake tukishamfunda hapa alafu akaenda kule akifanya kazi, tukimuona anafanya ndivyo sivyo, tutakumuuliza wewe bwana vipi? Mfano, unakuja swala la wizara linahitaji swala la muundo, anatokea mtu anatoa ile kazi, anachukua pesa, anaondoka zake. Hivi nyinyi ambao mmekaa na wizara kwa muda wote, kweli hawezi mkaja na mfumo wa kusaidia muundo gani mzuri wa wizara yetu ama taasisi zetu? Nataka niwaambie, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Chuo cha maji ndicho kinachojua changamoto ya Wizara ya Maji, lazima kitumike. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hilo nadhani mtafanya kikao cha management, haya lazima aingie kwenye utekelezaji. Capacity building zinatakiwa kufanya sasa hivi, wala hatuna kisingizio. Kama tunasema dormitory hayatoshi watalala, lakini madarasa si hapo, takuja kufanyiwa brush hapo. Chuo cha maji lazima kitumike na Wizara ya Maji lazima iwe proud na chuo chake. Tunapopewa nafasi za uongozi tusijisahau. Yaani wakati mwingine zinaweza zikatokea fursa, mwingine anaekea tu mguu. Hivyo unajuaje kama utaendelea kuwepo hapo milele na milele? Moja ya changamoto kubwa ya wizara hii, wakati mwingine watu wanabaniana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini mtoto wa chuo cha maji ahangaike field? Kwa nini? Tuna mamlaka ngapi?
Mamlaka ngapi? Kwa nini kijana wa chuo cha maji ahangaike masuala ya ajira? Miradi mingapi? Niliuliza siku ile siku moja, nimeuliza hapo Ruwasa. Tuna DM mmoja, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais ametusapoti fedha nyingi sana. Sasa DM anaweza akasimamia miradi yote katika wilaya. Kwa nini usichukue vijana hawa wa chuo cha maji ukamweka pale katika kila mradi akakupa progress za mradi zote? Wakati mwingine mkandarasi anatelekeza site, DM hana taarifa. Mbona kuna fedha zile? Haya ndio mambo ya kubana vijana hawa wasikae. Haiwezekani kijana wa chuo cha maji amalize chuo cha maji anakaa maskani, haiwezekani. Haya ndio ya kwenda kuyashughulikia. Muone mfumo mzuri. Chuo cha maji management, elekeze mkae na management ya Wizara ya Maji, mkubaliane mfumo gani mzuri utumike, vijana hawa waende wakatumike wakafanye kazi katika Wizara ya Maji. Kijana hawezi kuwa mnyonge. Mimi nataka niwaambie, unyonge basi. Hey. Lazima tuende hivyo. Mfikirie management ya chuo cha maji. Je, kuna ulazima mtoto amalize mpaka miaka 3? Kwa nini tusifikirie kwamba asome miaka 2, mwaka mmoja aende akatumike huko akafanye kazi? Yupo huko atasoma. Mwangalie mtaala wenu ambao mtakaweza kufanya. Iwe intern. Yaani nini maana yangu? Nataka hiki chuo chetu cha maji kijitofautishe na taasisi zingine zote. Mimi niliwahi kwenda kwenye ziara moja pale wanaita Wameruvu, pale eneo la Ruvu, wamejenga mabilika haya ya nani ya ng'ombe, kulishia ng'ombe wasiingie kwenye vyanzo vya maji. Sasa kuna injinia kijana mdogo alivyokuwa anaeleza, mimi nimemuuliza wewe umetokea wapi? Ananiambia mimi nimetokea chuo cha maji. Na hawa hajaajiri, wakasema sasa huyu mtamchukua kilazima. Mimi nimepata bahati ya kuzunguka maeneo ya maji vijijini. Nataka niwaambie vijana ambao wapo kule kwenye miradi wa chuo cha maji ni noma noma sana. Lazima watumike vijana wetu, kimfaacho mtu chake. Kimfaacho mtu chake. Lazima vijana watumike kutransform mageuzi ambayo yanafanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana hawa wanapomaliza na wanatumika katika wizara wanapata 2000 3000. Inaleta pia hamasa na vijana wengine. Ndio brand ya chuo chenu najitofautisha na taasisi zingine. Sisi vijana wetu wanapomaliza wana 1 2 3. Mfano, tuna field za kimkakati hizo ambazo tunazozifanya. Leo tuna miradi mikubwa, kwa mfano wa Arusha bilioni 520. Tulifanya mradi ule wa Tabora Igunga Nzega. Kwa nini miradi kama ile ya kimkakati, bwawa leo la Kidunda, kwa nini tusiplanti vijana wetu? Hata leo hawa wakiondoka, basi vijana wetu wamekuwa na uwezo ambao hata kama kuna jambo limeharibika wao wanaweza kalirekebisha. Sijui tunaelewana?
Na bwawa la Mwalimu Nyerere.
Sijui tunaelewana vizuri? Chuo cha maji kinaweza kikatengeneza mfumo mwingi wa kuweza kusaidia wizara. Nimewahi kuuliza mathalan, kaimu katibu mkuu hapa leo umemaliza wizara ya maji, we maisha yako yote umetumika kwenye hii wizara ya maji, unaenda wapi? Mzee Karia, umefanya maisha yako yote kwenye hichi chuo cha maji, na ukimaliza mfumo gani unawekwa?
Watumishi kwa maana wastaafu ambao wamemaliza kwenye Wizara ya Maji hawatumiki. Leo consultancy zinazofanyika wakati mwingine ni kazi ambayo inaweza ikafanywa tu kwa gharama ndogo, tunalipa magharama makubwa, hakuna mfumo mzuri. Leo akina Mtelemwa, Nani yule MD wa nani wa Kashwasa ambaye amemaliza, mzee Mgekwa, miaka yote amefanya kazi katika hii wizara, anaenda wapi? Institutional memory ya taasisi iko wapi? Na hatuwezi tukasema hawa tuwaweke hapa, utaanza ugomvi, huyu alikuwa mamlaka, huyu sijui alikuwa wapi, wenyewe kwa wenyewe. Nasema na aliyekazia, nilishalisema, naona bado linalegalega. Ianzishwe consultancy unit katika chuo cha maji, very strong. Hizo zingine zote nadhani hazina consultancy ya wizara itokee chuo cha maji. Tunataka kutekeleza mradi, mkandarasi yoyote anataka au mhandisi mshauri anataka kufanya kazi ya kufanya usanifu kwenye jambo, aje hivi na chuo cha maji. Kitakuwa pia ni chanzo cha mapato kwenye taasisi. Sijui tunaelewana ndugu zangu, lakini
Ndiyo.
Nimeizungumza consultancy ipo sijui nini na nini, sioni Consultants. Na vijana mbona wapo wengi? Mfikirie zaidi na zaidi. Kwa mfano leo tuna mamlaka zetu za maji wanazozitoa. Hakuna taasisi ambayo itafanya bila kujifanyia tathmini. Taasisi lazima ijifanyie tathmini. Utasema tu sisi tunafanya kazi vizuri, tunahudumia watu vizuri. Je, mmefanya customer satisfactory kuona kweli wanaridhika na hiyo huduma inayotolewa? Kwa nini chuo cha maji leo tunataka tuifanyie tathmini DAWASA? Tutawapa hela, tafanya tathmini, mtawapa ile tafiti ambayo itawasaidia taasisi. Mamlaka za maji zitenge fedha kwa ajili ya kufanya tathmini, kujitathmini. Tathmini zitatumika kufanya wanachuo. Alafu mbona tuna timu ya kutosha? Ni JKT ya Wizara ya Maji, chuo cha maji. Si pia? Leo tuna mamlaka kubwa, unakuta mapato madogo. Investment kubwa imefanyika, mtu ajui wateja wake wakubwa, ajui wateja wake wadogo. Nani ambaye anatakiwa kuzimulika? Swala la monitoring. Kuna utitiri wa monitoring. Chukua hapa timu kadhaa, 3, 4, 5, tuna kanda 1, 2, 3, wape wa support. Hebu nendeni Arusha, nendeni zenu Manyara, watakupa tathmini thabiti. Lakini sio vijana tu pale wenyewe kwa wenyewe wizarani, unamwambia nenda kanifanyie tafiti Mwanza, anafika Mwanza, anafika pale hotelini la Kailo, anapewa sato mkubwa, anaandika the day ended well. Tathmini gani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.